Oh boy, taratibu basi. Taratibu blaza, taratibu.
Mimi nafanya msaada tu ndugu yangu. Huu ni msaada tu. Afu tulia dawa ikuingie. Tulia dawa ikuingie. Hivi nikuulize kitu.
Ndio.
Hivi nyinyi vijana sasa hivi mnapenda shortcut eh? Shortcut.
Shirikati ndio nzuri baba.
Shortcut nzuri. Na maumivu basi mazuri, unapofanywa hivi basi unatakiwa utulie. Hiyo ndo la shortcut. Nyinyi vijana sasa hivi si mnapenda shortcut. Penda shortcut. Shortcut and long cut. Shortcut and long cut. Nyinyi mnapenda hela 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 nyingi kwa mkwapwiko. Hivi mimi nikuulize baba, wewe na mapigano wapi na wapi? Umeanza lini masuala ya mapigano?
Ja. Baba, ja.
Ja eh? Ndio naporudi pale pale kwamba shortcut inaponza na uponzaji wake.
Tulia basi baba mdogo, mpaka kugusa sehemu hiyo. Unajua mimi nimeumia hapo, afu na sijui hapo mimi naumia. Unataka mpaka nipige makelele watu wasikie kama mimi nimeumia bwana.
Zoezi la kwanza hilo. Mimi naanza kwenye mazoezi hapa kwa sababu hiyo tayari hapa ushakuwa ni ugonjwa huu. Umeona? Sasa ugonjwa unatibiwa design hii. Umeona? Kaza. Kaza. Yule baba mwanaume. Yule nimemwangalia yule mwanaume.
Sasa hakuna kitu ambacho kinachoniuma kwamba kichwani, umeona kichwani? Kichwani kuna mapigo yanakuja. Yaani nikiwa napigana na yule jamaa kuna mapigo yanakuja. Sasa kuyafanya yanakuwa hayafanyiki. Yaani unajua kuna vitu kama kuna sehemu pale alikuwa amejaa kabisa paka nikakupa tano. Yule alikuwa kajaa pale, nilikuwa naweza kuruka teke fulani au kagadame lile na donieni lile. Sasa vitu haviji bro.
Na nyinyi ndo mnavyojongopea hapo, ushaangalia movie hapo ya Van Damme, ushamwangalia anavyofanya, ukajiona yes na mimi hapa naweza niende, unakutana na chuma. Sasa sikia nikwambie. 5,000 yako nishakula. Mazoezi sawa nitakufanyisha. Mimi mwenzako mazoezi kama mazoezi nafanya tu kwa sababu ya face defense, self defense, self defense, self defense. Hivyo hivyo bwana, ushaelewa. Mimi ndo mazoezi nafanya kwa ajili ya ile. Umeona? Sasa wewe mazoezi unayotaka wewe, kumbe ndugu yangu mimi kwa ajili ya shortcut ya mambo kama yale, sawa, mimi nitakufanyisha. Si mazoezi tu, hakuna chingine.
Afu mimi sasa hapo.
Uchawa ndo siupendaji. Uchawa siupendaji.
Umeona sasa mimi kama sasa kugusa.
Uchawa huo.
Sasa mimi kwenye hapo nataka mwanangu unifundishe mateke. Wewe mimi ngumi najua. Wewe usimuona pale nimepigana pigana.
Wewe ngumi hujui bwana, toka hapa. Ungekuwa unajua ngumi ungepigwa.
Sasa
Umepigwa, umepiga.
kani
Umepigwa, umepiga.
nimepigwa ndio.
Umepigwa eh? Na siku zote kati anayepiga na anayepigwa nani ajui?
Sasa sinategemea kwa
Anayepiga na anayepigwa nani ajui?
Sasa nikwambie kitu hapo,
Anayepiga na anayepigwa nani ajui? Bwana wewe hujui, wewe umepigwa.
ajui huyo.
Umedundwa.
Atakusikia mwenyewe, kusikia atakuwa hapendi.
Nani?
Si huyo. Wewe tuendelee.
Sawa, umepigwa. Twende kwenye main point.
Ndio.
Mazoezi kweli, wewe miguu nataka ifunguke. Na sio miguu peke yake.
Hii hapa.
Uwepesi una, kimo una.
Ndio matatizo mengi nayo.
Au kwenye kimo huko siwezi nikakitibu ili kidogo hapo unataka miguu ifunguke na uwepesi.
Umo.
Umeona?
Ndio, tawile baba tawile.
Na chengine brain. Kizungu hicho.
Umeniacha baba.
Brain.
Tawile, tawile.
Si kichwa hicho, kichwa.
Kichwa kumbe, kichwa tawile.
Utatumia akili. Akili na macho.
Okay.
Maarifa. Ila sio ule msanii wala sio maarifa ya jamii.
Mahmudu wala ja.
Sio maarifa wa kibao wala sio maarifa ya jamii. Maarifa, akili nyingi. Hesabu. Umeona? Njia, technique.
Unapita wapi?
Umeona? Unapita, unaangalia udhaifu wa mwenzi wako.
Nimejua kupigana mimi jamani.
Umeona eh? Yaani hapo ndo unapojiponza.
Oya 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 oya.
Mbeba lawama.
Ndio maana muda ule nakwambia wewe movie ndio zinazokuponza. Sasa hapa maskini ya Mungu baba watu maneno tu haya nimekupa ushajua kupigana. Wewe si ndio unakwenda mwanangu.
Hamna,
Chali inapiga kile kigoma tin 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 tin. Au fadhali.
Yule simpende ana sauti mbaya yule.
Ndio kitakachokupiga wewe. Sasa sikia, sina muda wa kupoteza mimi hapa nilipo hapa nimekaa tu lakini nasikia sauti
Sasa umeona sasa mwanangu?
inaingia huko.
Subiri kwanza. Yule mimi nahitaji langu. Umeona hapo? Kwenye masuala ya mateke na ngumi na akili na macho, sawa? Mimi macho nina blaza, kila kitu ninacho. Nina macho, nina urefu, usinione hivi, na mchezo sometimes nakuwa mrefu, umeona? Na yule jamaa mfupi mwenyewe anaruka tu, umeona? Nina miguu. Blaza, mimi naomba anza na miguu. Mikono hii family line.
Ko.
Hii huu umeona mkono? Mkono unakuja hadi huku. Ila mguu hauji huku.
Sawa, haina shida.
Unaona?
Haina shida.
Hela nakuongezea buku katika ile hela zile mazoezi
Sema mwanangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua katika masuala unataja taja hela, mimi unajua unanichanganya sana. Nishakwambia hapa nilipo tayari. Kama nasikia volume napigwa kelele huko, kama naitwa ya nyumbani.
ya nyumbani. Ndio.
Alafu haya yote mimi hapa nilipo hapa. Kile kifutano chako nishakimanua.
Ndio.
Umeona ikashakimaliza.
Ndio.
Hapa nimekuja mimi kama mimope, hapa najifikiria ninaporudi huko.
Pe mambo yanakuwa vipi?
Yanakuwa vipi? Umeona, na hapa unaona kama unazidi kunipotezea muda wangu, 5,000 yako ya leo ishaisha.
Umesikia?
Maisha hiyo.
Oya. Shega. Sasa kesho na mapema nakuja asubuhi pale. Ukija basi usisahau nini matikiti si mazoezini hapo.
Wewe Mshiti. Ai, wapi tena baba?
Ah, wife, hapo je? Nimekutafuta kweli ndani, kumbe ulikuwa chooni. Nilikuwa sijajua kwa chooni. Sasa mwana mnaamka mapema kweli siku hizi.
Za asubuhi.
Sasa asubuhi nzuri tu mke wangu, ndo kumekucha hiyo.
Ai, unaenda wapi Mshiti?
Sasa kumekucha hii mama.
Nakula nini?
Sasa si ndo natoka hii. Mimi ndo natoka nenda kuhangaika hapo kutafutia mamangu. Wewe ngoja mimi niende nitoke hapo nikirudi baadaye fresh.
Baadaye. Sasa hivi nakula nini Mshiti? Hivi unajua kauli unaipenda sana kuiongea? Na alafu unavyorudi hapa urudi hata na kitu, haurudi hata na mia. Kila siku. Hiyo ndo kauli yako. Unaenda kunitafutia. Haya, unaenda wapi?
Mamangu, kuna muda mwingine jaribu kuwa mwelewa. Alafu hii saizi ni asubuhi, umeona? Sio kila siku tupizane kelele. Mimi nakuomba hebu niache kwanza mimi nitoke nikatafute. Hii asubuhi na mapema. Yaani tupizane kelele.
Unaenda wapi Mshiti? Na ninakula nini mimi na hali yangu hii Mshiti? Lakini wewe
Basi hebu ungeniacha kwanza basi mimi niende nikakutafutia ili mradi uje kupata kula.
umefanya dakika ngapi Mshiti? Umefanya dakika ngapi wewe? Na hizo dakika zako mimi zinanisaidia nini? Hizo kazi zako mimi Mshiti zinanisaidia nini na hali yangu hii? Sawa. Unaenda kwenye dakika, si ndivyo? Tambua ukishaondoka, ukishanyanyua mguu wako, Mshiti mimi haunikuti.
Sikia.
Unajua nakupenda sana mke wangu. Tena nakupenda sana. Ila tambua na haya maisha tunayoishi, mimi sio mpangaji, anayepanga ni Mungu. Hivi kuna mtu anayependa maisha mabovu au kuna mtu anayependa kuishi maisha ya dhiki? Ila mimi napambana. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi kila ninapotoka ndani asubuhi, wewe ni wa kuniombea tu Mungu. Eh Bwana Mungu, nenda simama na huyu mtu huko anapokwenda kwenye utafutaji wake apate. Lakini mimi kila siku navuniamsha na maneno, mimi kweli hiyo nafsi kweli inakunjuka kwenda kutafuta.
Nimekuombea mara ngapi? Mara ngapi nimekuombea hujafanikiwa? Kila siku nakuombea. Unarudi na nini? Unavyoenda hivyo na ndo unavyorudi. Mshiti, kuna siku umerudi na kitu humu ndani? Mimi kuninyesha uji kila siku, Mshiti kweli.
Tambua huo uji unalalamika wewe, kuna wenzio wanaokosa hata huo uji. Yaani mimi Mungu kanipa hiyo riziki ya kuipata huo uji kukuletea wewe kunywa, ambayo sasa hivi unaitia dhihaki, unaitia kebei, lakini tambua huo uji kuna wenzio wanaokosa na wanautafuta.
Sio kwa hali yangu hii. Sio kwa ujauzito nilikoponea unionyeshe kila siku uji. Sawa. Ukishaondoka, ukishanyanyua mguu wako, ukivuka hatua ngapi zako nje, ukitoka nje la eneo hili, Mshiti, mimi haunikuti naondoka. Natambua huku nyuma unakotoka unatengeneza tatizo tena kubwa na litakuja likakuzuru. Ngoja nikanushe. Ukishatoka huku nyuma naliacha bomu, tena bomu kubwa la nyuklia, litakuja likakuzuru. Nenda. Safari njema na kazi njema.
Chongo sina, mibaki mimi kama vina na ndugu jina wenge mastao na survival China. Pesa imekwando dawa, pesa imekwando kawa, pesa umenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliye ua, pesa utanipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini? Pesa inafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa inafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Niko na wanangu nimechill, simendi swaga zako nipe deal, kasolo Jumapili, ukila bata kushipaka mzinga, kimaindi mtoto basi beba kinga, maana umesha tinga. Bado sija mock mock, bado sija talk talk, basi chiwa na chok chok, sako navondoka dok, kama mwana mboka boka, na maisha safari safari, shalewa tayari tayari, na sina habari, majungu sijali sijali, pambana vikali vikali, tafika tumbali tumbali, maniga tunaweka gia, na pesa tunaifukuzia, tuna make mia, chongo ni chongo chongo, so mpaka Kongo Kongo, Fatuma kamkaba mashaka, na bado na pesa nataka, tena na panga, kimaindi kwa ngumi na daka, na pesa lokupa nataka, yani utacheka. Fatuma kamkaba mashaka, na bado na pesa nataka, tena na panga, kimaindi kwa ngumi na daka, na pesa lokupa nataka, yani utacheka. Pesa pesa, nigga tuna make pesa, pesa pesa, chizi tuna make pesa, woo! Pesa pesa, nigga tuna make pesa, pesa pesa, nigga tuna make pesa. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini?
Pesa nafanya hadi watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya minito maskini, nito maskini. Eti tenga na mama, pesa umetenga na baba, tenga na drama, pesa umetenga na bwana, pesa umetenga na dada, umetenga na kaka, pesa umetenga na mama, pesa umetenga na baba, umetenga na drama, pesa umetenga na wana, pesa umetenga na kaka, umetenga na dada, pesa umetenga na mama, pesa umetenga na baba, tenga na drama, pesa umetenga na wana, pesa umetenga na kaka, umetenga na dada. Pesa, pesa. Nigga tuna make pesa, pesa, pesa. Napata make it make pesa. Woo! Pesa, pesa. Nigga tuna make pesa, pesa, pesa. Napata make it make pesa. Woo!
Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Kwani mzigo wa nani? Ngoja kwanza.
Vipi, kwema?
Ah, bwana sio kwema. Naomba unisikilize tena, sikiliza kwa makini. Mimi bwana nimechoka. Haya mambo ya kuact mimi nimechoka. Na act vipi mtu nampenda wakati simpendi? Na alafu sasa kingine ninachokushangaza wewe, yani toka mimi niwe huku, wewe hujali chochote kuhusu mimi. Napata tabu huku mimi nanyosha miuji kila siku. Wewe upo tu nakula vizuri. Mimi nikueleweje? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi mimba naitoa. Ni heri nile dhambi kwa kutoa mimba kuliko kula dhambi mbili. Mimi siwezi kweli.
Sawa, njoo.
Sawa. Samahani Mshiti, najua unanipenda sana na uko radhi kufa kwa ajili yangu, ila kiukweli nimeshindwa kudhibiti hisia zangu juu yako. Tafuta pesa kwanza, Mimi nipo. Kusahau kuhusu juu ya huyu mtoto. Kama hautokuwa na pesa. Ukitoka nje ya eneo hili, mshiti mimi haunikuti naondoka. Natambua huku nyuma unakotoka unatengeneza tatizo tena kubwa na litakuja likakuzuru. Ngoja nikanushe. Ukishatoka huku nyuma naliacha bomu, tena bomu kubwa la nyuklia litakuja likakuzuru. Nenda, safari njema na kazi njema.
Mpaka chini waga na jaga kibishi. Waga na jaga kibishi. Ofisa dada zao waga na oya Sie ndio wale wadazi Swani wa Mangwea. Unajua zile mlembo namba 8 nimewapiga watu kila kitu cha 8 8. Ule mtoto alikuwa kama namba 8, piga KO ya 8 kila sehemu 8 8, yani wakikaa wamekaa kwenye 8, namba yangu 8, demu wangu nampenda mlembo namba 8, piga piga mbakati 8, jebu light 8 8, yani kamata huwa mara 8 8, kata kata mara 8 8. Mwanangu mimi nilikuwa nakujuaga we kama babu salama upo? We baba. We. Oza. Unaomba?
Salama wapi kaka? Ya Daznunda.
Mama. Lazimunda tena. Hey, hey. Soma. Usome barua hii kwako mpenzi mshiti, mkaa pembeni, nimekuona umejina mia kwanza untoka machozi na mwanao kashinda tuache tu. Ngoja nasoma baba. Kusoma tatizo ni kusoma. Samani mshiti, pole, ila kuvumilia hayo ameenda pale kashuka kwenye nyumbani naondoka. Anaondoka. Kashuka shuka tafuta pesa. Mtoto mama. Da. Babu pole basi. Sikia mwanangu. Imekuje kueje? Oya, sikiliza. Oya teacher. Fanya hivi. Tuliza munkari blaza. Sawa eh? Haya maisha nilichokisoma hapa nimeangalia, yani mambo ya Daznunda haya ukiangalia kwa mbali, yani haya mambo ya kuachana, yani ukiona mtu anakupa na sentensi kabisa ya kwamba bye mama kija. Blaza. Ila mimi niliyajua. Msikufiche blaza, mimi niliyajua. Mimi niliyajua kwa sababu kuna siku nilikuja hapa mimi nitakwambia kwamba wewe mwanangu teacher ile ulipokuja kule nitakwambia mwanangu huyu demu achana naye. Huyu demu anapenda vya juu, huyu demu so demu, demu wa masela. Sorry, mpaka demu nani? Demu wa kupenda hela. Demu wa hela. Umeona?
Na mwanangu hujui tu mimi jinsi gani ninavyoumia mwanangu. Afu unaona unapoongea naona kama unazidi yani kuchanganya kichwa changu. Unajua nampenda sana mke wangu. Afu haitoshi yani na kiumbe changu. Umeona? Afu mimi ndo faraja yangu ilobaki. Sawa ndio kuna maneno mnaongea maisha magumu. Lakini mimi ninapotoka nikirudi ile ndo furaha yangu. Umeona? Na haya maisha mimi sio kama napenda kuishi katika maisha haya. Ila Mungu bado, yani Mungu bado hajakuwa upande wangu. Mimi najua naishi, napitia maisha magumu, sina kazi ya maana, hela sina, yote sawa najua. Lakini mimi sio Mungu kama ninayopanga maisha. Natamani sana yani Nimpatie kila anachotaka. Natamani sana yani niridhishe nafsi yake. Lakini
Bro, you waste your time, bro. You waste your time, bro. Nigga, maniga wanakwambiaga hivyo, unapoteza muda wako bro. Sawa eh? Shukuru kwa vile wewe ni wa kiume. Shukuru bro. Sawa eh? Na kama ningekuwa mimi ndo mdogo wako ningesema blaza, tuliza akili, weka pembeni yako. Mimi kwa maana nakwambia tuliza akili sio kwamba nimekurupuka kukwambia hivyo. Nimesoma nimeelewa. Na mimi nimesoma nimeelewa, nimemuona na ule mwanamke iko sahihi ndio na mtoto wako. This time wewe ni mfaza, unatakiwa play part yako. Kuna wakati ngoja nikwambie ukweli, Mungu anaikaga vitu vyake sometime moja. Sio wenyewe waune tunaamini God, si unajua zile. Mungu sometime anaikaga mitihani mradi wewe akupime tu, si unajua zile unawezaje kuhimili vikiwa vikubwa. Unajua yule mwanao kweli ni mtoto wako kabisa, na yule ni mke wako kweli, ni mke wako kabisa. Na mimi namuonaga na kuja hadi hapa na kile kitumbo na kishuhudia, shuhuda ya kwanza ni mimi. Pia nakuonaga wewe unavyohangaika umboi ili wale wale sijui ndio hivyo wali wao. Ila sasa mwisho wa siku naonaga hadi jinsi shukrani za shemeji zinavyokuwa. Mwanangu wewe unapambana sana, mimi naelewa. We unapambana sana. Ila kimazingira wewe haina hiyo. Wewe sometime moja unakata miguti, unakaelea mazingira mbele, unaondoka. Unaenda kukaza. Wewe sikiliza, usife moyo, kuna kazi za kufanya. Huyu demu nimesoma hapa, ngoja nikwambie. Nimesoma huyu demu hapa nikaangalia hamna kipengele chote, sijui samani mshiti, sijui nini kimeenda kimerudi. Kuna neno hapa nimeliona, tafuta pesa. Demu anataka hela huyu.
Kwani hela mimi sitafuti kaka?
So hizo sasa unazitafuta wewe bro. Hizo unazitafuta wewe ni ndogo. Wewe siku ile nimekuja hapa, ngoja nikuonyeshe mfano. Nimekuja hapa nakuuliza tu wewe nikupe dili. Nikamwambia wewe cha kwanza tu shemeji mambo.
Wewe sijala.
Haya poa shemeji, ndo nimefika, unataka kula nini?
Oh, nataka chips mayai 7 89 9, sijui nyama 60, sijui mapaja ya kuku, sijui paja la ng'ombe.
Nikamwambia una bucha, nitakufungua bucha.
Ndo kwanza najisikia kula, kwanza hapa kuna sijui nini, sijui kuku wanne, ushuzi wa ng'ombe, sijui.
Blaza, yote au mimi mwenyewe nikaskuti hapa, nimekaribishwa kidogo tu. Huyu mwanangu anapata tabu.
Mwanangu mimi hapa alipo yani natamani hata nikae peke yangu kwanza. Yaani kama iko kichwa hapo mwanangu kama limekaa ile jitu yani mwanangu yani sijui.
Babu, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi la mwisho, najua kweli muda huu utahitaji ukae kivyako relax. Ila mimi nimetoka huko Homeboy teacher, nimekuja hapa na langu moja. Nia yangu mimi nikwambie ba mdogo, nimeshinda. Oya mimi nimeshinda. Sasa nini maana ya kushinda? Kwanza nilikuwa nakudharau. Nini maana ya kushinda? Ya kwamba wewe mwenyewe hujachanga karata, sio karata ulioichanga wewe ni nzuri. Nimeshinda na ushindi niliochukua mimi ni wa kwetu wote. Sasa cha msingi hapa ba mdogo, usife moyo tu, cha msingi wewe nimekuta na hali hii, Mungu sio asmani na Mungu sio la nani sijui la jabu pingili sijui pingisi sijui. Mungu sio mtu wa hivyo, kaniona amekuja nikuletee matatizo haya kwamba wewe mwenyewe baba sisimizi. Umeona, nikuje nikuletee mazingira haya kwamba twende tuingie tukafanye front.
Kaka,
Hujafa sio kilema wewe, hujafa hujaumbika blaza.
nisikize kwanza. Sikia. Mimi sawa, mimi najua una furaha mwenzangu. Wewe umeshinda. Ila mimi sijashinda. Si umeelewa? Kwa upande wangu mimi sijashinda. Kashaondoka, hayupo. Umeona? Mimi ndo furaha yangu, mimi ndo faraja yangu. Umeona? Mimi tayari nishafeli. Wewe umefaulu mwenzangu, wewe umeshinda, mimi sijashinda.
Hapo wewe ndo unapofeli. Mimi nimeshinda, tumeshinda wote. Alonifundisha nani kama sio wewe? Wewe mboi kavu nini? Nisikilize babu. Nimekwambia hujafa hujaumbika ba mdogo. Ukijikataa umejikataa wewe. Si umeelewa? Wewe oya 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 we. Ukijikataa umejikataa wewe ba mdogo. Mimi najua wewe ticha yangu, na kama unataka mimi nakupa tu deal fupi. Mimi sasa hivi nimejitoa family line, nimejitoa family line. Ile hela nilikuwa nataka mimi tutagawana nusu kwa nusu. Ba mdogo, tuingie katika ile deal mimi na wewe. Ili mtengenezee maisha yako wewe, utoe ile kibanda chako kwa sababu deal ni hela ndefu. Bro, ni hela ndefu. Nikisema hela ndefu, hela ndefu.
Yule dogo, kuna dogo mmoja alijikaza tu hapo sijui laki 50,000 wakati nitaka nimpe 500,000. Sasa dili ni la milioni 20. Umeelewa blaza? Tunagawana, mimi nakupa 10% na mimi nachukua 10%. Mimi na wewe. Blaza, nikiongea nimeongea. Mimi ndo Mwasele babu.
Oh, naomba niache bwana.
Haya. Hivi umesikia swala la milioni 20 kwanza? Baba. Sawa. Sikia, fanya hivi sasa babu. Ukijikataa umejikataa wewe, nimeshakwambia. Wewe ni mtu makini, umetokea huko mbali huko. Sasa ujichanganye milioni 20 hiyo. Si umeelewa na babu?
Naomba niache.
Hii ya kwako baba. Sio yangu. Milioni 20. Omboi we mzima, mimi nakuamini nimemtia mtu K.O. Ona wewe mwasemaji juu mpaka. Wa milioni 20 akili. Sikia, Omboi. Wewe. 20 milioni.
Pesa dalaza macho tamia bado debana chongo sina mibaki mimi kama vina na ndugu jina wenge mastao na survival China. Pesa imekuwa ndo dawa, pesa imekuwa ndo kawa, pesa umenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliye ua, pesa ndo nipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini, eti pesa ndo nini, pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini, eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini, eti pesa ndo nini,
Bali babu. So asa mambo atakuta hapo huwezi amini, yani hapa kila kitu kitapoa. Tulia. Oi. Oya. Oya.
Mbona kuna kufuli? Sikufuli.
Boy, macho makavu ba mdogo, unywe maji nini?
Kichwa
Kunywa maji. Oya. Oya wewe, joka.
mambo mengi kichwani.
Unaona miu, yani hata uone vizuri babu. Tulia, relax. Umesikia babu? Kweli relax, hela tunapata na huyu dogo hapa anakuja, tunaweka vizuri michongo, yule demu anarudi, yani bro, heshima yako inarudi hapa, tunapambania heshima. Umeelewa blaza? Joka! Babu vipi babu? Da, unaleje mchana huu au sijui unafanya nini? Unaleta dhambi wewe babu. Ah. Wewe ndio maana michongo inakuwa inagoma hivi hivi, yani mchana jua kali ili unafanya mambo yako bwana. Oa hii vipi? Kama kawaida.
Kama kaa pishe vipi hapo?
Dua nene.
Vipi bamkubwa?
Ulikuwa unatoa kitu?
Fresh kwaje?
Dushelele. Ah, skanjani. Njoo basi ba mdogo. Njoo tuongee hapo, funika funika kama vitu vilikuwa vinaungua, kama kuna wengine alikuwa hapo wazi wazi. Wewe funika funika tu mambo kae vizuri, njoo tu bwana. So unajua zingine zinakuwa gajia. Inaweza kutoka na masufuria nini, lakini sio pigo hizo. Vipi mdogo wangu?
Ah, mwanangu hapa shuka.
Sasa fanya hivi. Sasa oya. Huyu ndo mwamba mwenyewe nilokuambia yule, unakumbuka? Kuna ule mchongo ule wa kuingia kwenye kupiga dili yetu ya mechi ilobakia tulobakiza.
Ah, ule mchongo wa kumuongeza mtu pale.
Nilikwambia kwamba tunatakiwa tupate mtu wa kutufua.
Ndio.
Nikasema kwamba hata iko chombo kinaweza kikaa chenyewe si unajua. Chombo hiki hapa sasa. Oya, huyu ndo dogo mwenyewe sasa. Umeona sasa? Hatuweki.
Ndio hivyo, hakuna muda wa kuweka hapa. Fanya hivyo.
Hatuweki babu. Sasa sikiliza Hapo mimi na imani yuko fresh. Jiandae hapo, kaa sawa, chukua vitu vyako hapo. Ndio maana nakwambia umo hizo dhambi unazozitaka, twende tukaingia katika hiyo issue. Alafu nilisahau kuchana. Nataka tuwekane clear kabla hujaenda huko. Sawa eh? Mimi napenda tuwekane clear. Mwanao anajua huyu, wewe ndio kidogo ni wewe hujui kidogo, ni kuficha kidogo ni masuala ya mtonyo. Babu, ule mtonyo ni milioni 20. Sio tena kama vile ulivyokuwa unaingia ingia.
Ndio maana nilikuwa nakushangaa sana unasema 50,000 50,000 ila ile milioni 20. Kwa hiyo kama milioni 20 wewe unaona hatari yake. Mimi naweza kuwa najiona una sita sita kisa hatari.
Wa bobo. Kama unapoteza muda mwanangu. Unaongea sana. Fanya bwana.
Hebu ngoja kwanza.
Okay.
Sikiliza kwanza. Mshikaji kwanza umemwambia
Kuhusu
mazingira kwenye ulingo kule jinsi yalivyo.
Brother anajua, yani anajua kwamba mimi sasa hivi nishatoka kidogo, yani kuna pambano mimi nishashinda, nimebakiza pambano moja. Na alosababisha ni huyu. Alikuwepo hadi kule. Kwa hiyo ni wewe kubali tu twenzetu, na ukikubali 20 tunagaiana pasu kwa pasu, itakaobaki tunaenda kutoa kwa yatima au vipi baba? Yeah.
Sasa iko hivi.
Au mtaniachia.
Mimi kama mimi sasa hivi ishu kama hizo hapo nishaachaga. Sifanyi tena kazi hizo.
Yaani
Yaani kiufupi nimeamua kuacha mambo ya kupigana.
acha madem babu huyu, acha naye utamkuta, simuelewa. Fanya hivi, tuenzetu hela milioni 20, sawa? Acha hizo. Oya, wewe unataka kufanya kazi gani ya msingi? Doncho hili la milioni 20 babu, watu
Alafu unajua nini? Alafu jua sikuelewi. Mara ya kwanza uliniambia 50,000, mara ya pili ukaja kuniambia laki, mara ya tatu sasa hivi nakuja kuniambia milioni. Alafu isitoshe mwanzo tuliongea vizuri tu katika ule mpango wa kuongeza mtu na tukaongea tuongeze hata Dragon mwanangu. Unakuja kumleta huyu mwanangu, huyu anaweza nini sasa huyu? Huyu anaweza nini sasa huyu? Huyu si kama mimi tumlala huyu.
Sisi dharau ujue tunazoleteana hizo. Wewe sikiza kwambie. Ujue usijifanye kama unaniweza. Wa mimi nachukua kijiwe sasa hivi, mimi simpigi kumi huyu. Nachukua kijiwe nampiga na kichwa sasa hivi. Alijui kichwa changu kipoje?
Tula.
Alijui kichwa changu kipoje?
Tula.
Hujamwambia?
Yani akujui.
Hujamwambia? Unaona dharau unazoletea? Mimi simpigi ngumi huyu. Nachukua kijiwe nampiga na kichwa sasa hivi namzimisha.
Braza, akujui. Tula, tutafute hela, tupo katika mchongo wa hela na heshima.
Wewe.
Nimekwambia tunang'ang'ania heshima muda huu. Tusifikirie huko ukimpiga mambo mengine yanaenda wapi. Sisi nataka nguvu kazi yake twende tukatafute hela. Tulia. Umesikia baba mdogo?
Alo.
Halo.
Mimi nishafika na wewe, yani nakuja hapa umefunga, mimi nimechoka.
Sawa, nakuja.
Hao hizo dharau zako zote achana nazo. Sisi tumemeza hizo dharau kameza. Ila cha msingi angalia hela. Kweli nilikuficha. Kwenye madili wewe mwenyewe uliingia, nilikwambia nitakupa, nikakuonyesha ukaingia mwenyewe. Ukiongeza 02 na kuwa ngapi?
Ile ulikuwa unadaiwa shilingi 50,000, 5,000, nikwambia ongeza 02, wewe ukaongeza 01, ilikuwa mambo ndo yale yale. Kwa nikaona wewe umejirahisisha. Ila kiukweli ile ni milioni 2. Mpaka milioni 2, milioni 20. Sasa ile milioni 20 natakiwa tugawane tu. Ba, ipo wazi nini? Stuka babu.
Nasemaje? Mimi kazi hizo sifanyi tena. Yaani sifanyi ba mdogo, nishachaga. Sasa hivi kazi ninazofanya mimi sasa hivi. Nikishuka tu hapo bondeni hapo kwa Faza Muungwana kafungua kiwanda cha matofali, naingia pale napiga show, jioni nageuka hapa. Kazi hizo sifanyi tena. Unamwona mshikaji wako? Sijajua sana kuongea huyo. Anajua hasira, anajua ana hasira sana. Mpeleke kwenye ulingo. Ila mimi baba siendi. Yaani mwisho siendi, nitakuja kufa katika ule ulingo. Sasa hivi nguvu zangu mimi sasa hivi ninapomalizia nguvu kwenye matofali, nikitoka kwenye matofali mtaani, nikitoa kitu
Wewe tatua basi baridi.
natulia hapo.
Baridi. Ingia ndani babu.
Nishamaliza hapo ba mdogo. Lakini mwambie mwanao wewe.
Babu tushakusikia babu, mbona unakuwa unapiga kelele nyingi baridi, si umekataa dili, ingia ndani ayuka basi, au tukuonyoshie tutakupigia mvua ya mawe sasa hivi hapa. Alafu mwambie neno demu wako ndani humo tuta nini.
Uje siku nyingine sikiza kwa. Ndio kuna muda unajua unamtoa mtu afu unampeleka sehemu zile sehemu za maana basi.
Hamna, mwenyewe nilikuwa najua kweli akili. Alafu umeona paka mishipa natoa kumuelekeza mtu, kumbe naelekeza jiwe lisimame yani wewe.
Sio hamna akili. Kwa hiyo muda wote mwanangu mimi nimeganda hapa napigwa na jua mwanangu nachomeka na jua bure kumbe umeletea kwa taila chizi.
Sikiliza.
Kwanza anaitwa nani?
Hamna. Ah, huyo. Chara na jina lenyewe alikizi maudhuri.
Anaitwa nani?
Maudhuri yake haifai
Ndio taja jina lake nani anaitwa? Mimi nataka nijue jina lake.
majoka joka humo kuna majoka joka.
Joka. Anafanana nalo.
Umeona? Chana naye.
Yaani kutoka kwenye joka hata jokeli ile ambayo kama mijitu ile kwenye karata kuchora ile mijitu ya kuchovya ndio hiyo hapo hiyo.
Bado mpo tu. Ya babu, kwani umeumwa au wewe kabu?
Nishakwambia kazi hizo sifanyi tena ba mdogo.
Asubuhi unaongea ongea taarabu hadi Jakopa. Wewe na mama yako wote ngoja nipate hela na kuja kuwaoa wote. Tunaununua hadi hicho kibanda chenu. Uwe uwe. Wewe vipi? Sikiliza sasa mwanangu, eh? Sikiliza. Chana naye yule kavu, sawa? Boy. Kuna wazo hapa mimi linaingia. Lile pambano mimi natakiwa nishinde. Kinamna yote tu nimebakiza pambano hili moja. Sasa na ile pambano ndo napambania mimi na yule dogo tufuane. Sasa nimeona kama tunafikiria sana, yani mpaka tuende tukafanye matizi na hapo kama ule jamaa tunaenda kama kujaribu jaribu. Kwa nini mimi na wewe tusiingie sehemu moja? Yaani mimi na wewe tukaingia ndani ya hilo pambano, tushinde tutoke na hiyo hela.
Yaani hapo sijakuelewa. Yaani mimi niingie ulingoni yani.
Yaani ipo hivi. Yaani ipo hivi simple. Mimi si nilikuwa nataka yule dogo tufue, yaani tutengeneze tukae sawa kwa miguu tuingie. Na wengine yule dogo makini akae sawa. Umeona? Sasa dhamira yangu mimi hasa hapa nimeona hivi. Tutachukua, yani itakuwa muda mrefu zunguka zunguka. Kwa nini mimi na wewe tusiingie? Yaani tukapambana hilo pambano la mwisho tuchukue hiyo hela iwe
Milioni 20. Yaani kwa hiyo hapo mimi hapo naachana na ualimu yani. Yaani hapo ticha unakaa pembeni yani mimi niende kwenye lingi niingie ulingoni.
Umo salute.
Naingia kwenye lingi hapo. Sasa kwenye lingi mwanangu kama mfumo utakuwa tofauti hapo. Unakaaje kaje hapo?
Msikia sasa mfumo upo hivi. Sikia. Mfumo upo hivi. Pale mimi natakiwa nigawe milioni 20. Sawa, nikishinda leo mama mimi nachukua milioni 20. Sasa ile milioni 20 blaza, mimi nani sio na fadhila bro. Yaani kweli milioni 20 kwa hichi ninachokiona umenipa zawadi tena, mimi najua kupigana miguu mpaka juu chini. Tugawane, nitachukua kwa vile una matatizo yako. Mimi 10 na nitosha kwenye mambo yangu, wala sina hata matatizo. Na expend tu without reason. Wewe hapo kwa vile una matatizo yako tugawane ile 10 na mimi 10 kiungwana.
Oye, sikiza nikwambie ujue, sikia ujue hapo hela uliotaja hiyo. Hapo tunaweka pembeni sasa ualimu ile kimpangilio wake. Umeona? Hiyo uliotaja wewe sasa hapa ni hela hii.
Ndio.
Milioni 20.
Ndio.
Hiyo 10 yako, 10 yangu.
10 yangu.
Naingia kwenye lingi. 10 yako.
10 yangu.
10 yangu. Hizi dharau ujue mpumbavu wako ujue unaleta huyu mpumbavu mmoja ujue kaita dharau za kipumbavu ujue huyu.
Chana.
Umeona dharau wanazoletea?
Yule oa chana naye boy kavu tu yule.
Sasa hapo hapo kwenye ukavu hapo. Na umetaja hela hapo. Kwenye ukavu hiyo hela ukiniletea uchizi. Ukiniletea uchizi tu hapo.
Sikiliza.
Wewe njoo uniletee uchizi.
Brother, mimi uchizi sitokuletea. Mimi na yeye mento tumetoka Milembe. Chizi.
Jikute hivyo hivyo.
Kwa Milembe.
Mtu anapeleka na Milembe kweli?
Twende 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 nawaweza hao. Hili game lazima tushinde. Pambana pambana pambana.
Nibaki mimi kama vina na ndugu jina wengi mastaa na survive chini.
Njoo, weka!
Pesa imekwenda dawa, pesa imekwenda kawa, pesa imenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa imefanya fanda delusho kwa aliyeua, pesa ndo nipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini? Pesa nafanya ndi watu wanazini, watu wanazini. Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya hadi watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya hadi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya hadi watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini?
Hizi wa Milembe mbeba lawama. Aje kutachizi au sio? Tuachana uchizi. Tutaendeshana kimilembe milembe. We.
Eh?
Come. Kizungu hicho. Njoo.
Teacher.
Mbona mimi sikuelewi?
Teacher. Hivi wewe kwani wewe mganga eh? Hamna, unajua nilikuwa nataka nikufuate ndio napita njia hivi kwanza nimekimbia kimbia kati hivi. Nimezurura mnyororo umekuwa mrefu jana pacha hapo nikutana na watu wanakula mapacha, pacha zikawa nyingi.
Sasa wewe mimi naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Hii njia hii sio ya kwako. Hii njia hii sio ya kwenda nyumbani kwangu. Umeona? Yaani hii njia imekaa kaa ukiangalia njia hii ya stendi, sio njia panda, hii njia ya stendi.
Njia panda.
Umeona? Alafu jana tulikubaliana vizuri ndugu yangu. Tukimaliza game tu, tukimaliza mchezo tu, mimi likwili asubuhi na mapema kabla jogoo ajanya. So kuwika ajanya, mimi niwe nyumbani kwako. Nimefika nyumbani kwako pale mlangoni nimemkuta Asmani mfupi kasimama mlangoni, tena lile Solex. Lile Solex lile la silver umeleka pale kwa kumaanisha kwamba wewe bwana wewe si wa leo, si wa kurudi kesho, si wa kurudi kesho kuta, si wa kurudi mtoto go baba hii wiki.
Tena mtokaji.
Alafu unajua jana tumepiga mzigo, tumepiga mshindo wote. Baba sikuelewi, dhamira yako ni nini?
Sikilize mwanangu, ipo hivi. Kweli samehe sana. Asubuhi kweli mapema na ukweli huo umemkuta pale Asmani Pingili sijui mfupi kakaa pale. Ila nielewe ndugu yangu, hapa umeona hapa nilipo nimekwambia kuna mtu nyuma huku namwangalia, anafuatilia. Kuna hela naenda kuzi. Naangalia kama kuna mtu anaenda kuniangalia, naenda kuchukua hela. Umeona ile begi? Naenda kuangalia kule mbele ni kwa bosi nikachukue hela, hela tule tugawane. Ile tulizungumza ile. Tunatakiwa tufanye hivyo.
Sasa sikiza, unaonaje? Mimi ukaniachia begi, wewe ukaenda kuchukua hela. Hivi hivi unaposema unaenda kuchukua kwa sababu kule unajua yule doni yule bosi yule. Umeona? Yule mwenyewe ukienda kule anaweza kukupa hela pamoja na begi lingine la kubebea hela. Umeona? Mimi nige nikushikie.
Sikia ndugu yangu. Wewe acha masiala. Babu nimekwambia mimi naenda kuchukua hela. Wewe jana tumepigana wote. Wote ngumi tukapigana wote na mpaka tunafika hapa ni wote. Sasa mimi naenda kuchukua hela. Nimekwambia naenda kuchukua hela. Wewe unaanza kuniambia maswala gani tena wewe babu? Sikiliza. Acha mimi nikachukue hela hapa tuje tugawane.
Kwani shida iko wapi kaka? Bosi unaenda kufuata hela?
Ndio.
Mimi nige, mbona kwa mzito kule kutoa begi? Wewe nige begi, mimi wewe kapate hela na begi lingine. Nige basi hilo begi. Nige nikushikie.
Sikia baba.
Wanisikiliza kwa pia mimi naitwa Shida.
Nisikilize.
Mimi ujue udogoni kwangu nilipewa jina, niliitwa Shida. Unajua kwa nini niliitwa Shida? Yaani nina matatizo, nanuka shida, nanuka tabu, nanuka majanga, yani hapa palipo mpaka paliposimama ni shida tupu. Nanukia shida.
Baba yeye kama una shida mimi na matatizo. Baba mimi utotoni nilikuwa naitwa Matatizo Edison Mwasele. Matatizo Edison Mwasele. Sasa nisikilize. Tusiletane matatizo.
Hayo yako mimi sasa kujua matatizo yako. Naomba libegi nikushikie.
Subiri sasa babu. Wewe mbona kwa hivyo tumia akili. Wewe mwanangu tupo katika misha sasa hivi ninavyokuambia ujue mimi natakiwa niwahi. Hapa yenyewe nimebeba mpelelezi huku nyuma. Yaani natakiwa niwahi nikapeleke hili begi tupate hela, hela tuje tugawane. Sasa hela mimi nitakuzinya babu.
Huyo mdosi begi pia anaweza kawa nalo. Nige begi mimi nikushikie. Wewe ukienda huko unaenda kuchukua hela pamoja na begi. Lengine unaekea kwenye hela. Mimi nige begi.
Sikiza baba. Omba sasa kama nimekwambia mimi naitwa Matatizo. Sasa matatizo yapo hivi, ili begi babu mimi naenda kutia hela na humu ndo.
Wewe mimi naitwa Shida.
Unataka eh? Acha begi. Wewe tulia.
Pesa ndanichanganya linazo ananitukana, pesa ndalaza macho tamia bado debana, chongo sina mibaki mimi kama vina na ndugu jina wenge mastao na survival China. Pesa imekuwa ndo dawa, pesa imekuwa ndo kawa, pesa umenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliyeua, pesa ndanipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini, pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini, pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini, pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini.